Hayo ndiyo matukio ya kisiasa leo Western Kenya. Wanasiasa wameponea chupuchupu kupigwa marisasi, wamemtembelea mbunge mmoja mwenye boma yake ilibomolewa na magoons, na aangalia vile Kakamega walivyofika Kakamega yale vile walilakiwa.
Fwenye manya omundu murani abe bweni yeyo omanyire shida chefwe. Babandu babasomesa mboarding ano lomole bandu babechanga broke samanyile tawe. Sayi chino nafunga engile hii.
Ni nini? Ni polisi ama? Woi. Ni nini? Twende wewe. Twende wewe bana.
Funga mlango.
Twende wewe, funga mlango. Funga mlango. Twende. Twende. Evans. Evans kama kunywa kama kupila nano fuingina. Evans. Woi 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 Mungu.
Unapigana nyumba ya mtu namna hii kweli?
Hii ni utoto kabisa. Hii ni utoto kabisa. Hii sio siasa.
Kumbe Wetangula ni mtu primitive hivi.
Very primitive. Useless.
Tumeenda Marina Hotel kwa
Watu wameenda kupika Marina huko.
Yeah. Kama IEBC iko independent,
Yes.
what has happened here lazima wachukue decisive.
Wacha gavana aishi statement aseme Atatembea wapi sasa?
Mheshimiwa kwa vipi? Then you can talk.
Anatuongoza katika njia ya kimabavu.
Haya, hii naye hapana.
Eh? Anatuongoza.
Hiyo umevunja. Wale kama watu wamepora vitu hapa ndani.
Hata wacha mimi nisimame huko upige vizuri.
How do you do this?
This is so primitive. This is beyond politics. This is not politics.
Hata nyinyi wabunge wa Kenya, huyu ndio chairman wa bunge anafanya mambo kama haya. Your leader in the National Assembly is the one doing this thing. Sending goons to come and destroy the home of a member of the National Assembly because they do not belong to the same political formation, or because they have different political opinions. Yeah? It is what they fought for the country, second liberation, even the first one. Sasa kama mheshimiwa mwenyewe, a whole member of parliament cannot be safe at his own home. So which Kenyan is safe? Na pale kwa mkutano umetupigia risasi, live ammunition. Na marisasi natoka kwa boma ya speaker. Eh? Mimi hata karibu nimalize huko na risasi. Hiyo kama mwanaume anataka kupeana mwanaume, hata fimbo tunaweka chini. Tunaonana mundu kwa mundu. But you can't hide behind the government to harass your own people. What's happening here? This place should be the safest of all because the speaker comes from here. But angalia vile kuna looks like Somalia. Hii ni nyumba ya mheshimiwa hii. Mheshimiwa kabisa. Mheshimiwa, pole. Pole pole. Pole pole.
Mheshimiwa, kuja hapa kati. Mheshimiwa, ichaka kati ano. Muleko space ya kamalisha kano kabona. Muleko space ya kamalisha kabona ke. Bantu sana gavana sana.